Hello, shalom. Salimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Alfa Aldo, na siku ya leo moja kwa moja niko studio pamoja na watumishi wa Mungu ambao wako nyuma ya kamera hizi kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Leo natamani tujifunze neno la Mungu lenye kichwa kinachosema Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu inavyoweza kumbadilisha mtu wa kawaida hata akawa mtu wa namna nyingine. Nguvu ya Roho Mtakatifu inavyoweza kumbadilisha mtu wa kawaida akawa ni mtu wa namna nyingine. Na leo tutamwangalia mtu mmoja wapo. Tutamwangalia Petro. Petro ni miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu Kristo ambao aliwachagua kwa watu wake wa karibu. Ni mara baada ya maombi aliyoomba, tunasoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 6 kwamba Yesu alikesha, aliomba kwa ajili ya kuwapata wanafunzi wake. Sasa leo tunatamani tuone jinsi Roho Mtakatifu katika maisha ya Petro baada ya kuyasalimisha, namna alivyoweza kuyabadilisha. Awali tamani tujue Petro alikuwa ni mtu wa namna gani. Historia tukisoma kwenye Biblia, Petro wakati Yesu anamuita alikuwa ni mvuvi. Hii inapatikana katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 18. Mathayo sura ya 4 mstari wa 18. Naona pale ya kwamba naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Kwa walikuwa ni wavuvi, hiyo ilikuwa ni kazi yao, watu wa baharini katika shughuli za uvuvi. Hiyo ilikuwa ni shughuli ya uvuvi. Lakini pia Petro alikuwa ni mtu wa jinsi gani? Petro alikuwa ni mtu wa kawaida tu ambaye hakuwa hata na elimu ya kawaida kwamba kuingia darasani. Habari hizi tunasoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inaeleza unaposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo watu walikuwa wanafahamu kwamba background, historia ya Petro ni mtu ambaye hakuwa na elimu. Hakufahamu elimu ya kwamba aende kwenye elimu rasmi la kwanza, la pili, la tatu kwa namna mfumo wa kipindi hicho. Lakini ni kwamba Petro alikuwa ni mtu, si kwamba tu alikuwa ni shughuli yake ya uvuvi, lakini alikuwa kwa maisha yake alikuwa ni mtu ambaye hakwenda shule. Na katika kuitwa kwake Petro kwa historia ya namna hiyo, pamoja na vitu vingine unavyoviona katika kuhusiana kwake, ni mtu ambaye alikuwa ni ana hasira, alikuwa ni mtu mwenye hasira nyepesi. Tunaona vema wakati Yesu anakamatwa, Petro alichukua upanga mara moja akamkata aliyekuwa ametumwa, akamkata. Yesu akamwambia Petro, sio saa ya kufanya hivyo. Na baadaye Petro ndo anawaza. Kwa hiyo alikuwa na karakta au kariba ya mtu ambaye anatenda ndio anawaza. Hakuwa na, kwa kusema kwa lugha ya Kiingereza angesema personality nzuri au mjengo wa mtu ambaye alikuwa wa namna fulani. Alikuwa ni mtu ametokea mazingira hiyo, si kwamba ana mfumo fulani hivi katika tabia na mwenendo wake mzuri. Lakini huyu ndio ambaye aliitwa na Yesu. Yesu anamuita mtu ambaye ni mvuvi katika kazi. Hakwenda katika vyuo, Yesu anakwenda sehemu ya mtu anayevua. Kama leo hii nikizungumza katika mji niliopo Dar es Salaam, kama mhubiri wa namna yake wa Yesu Kristo anayekuja kwa ajili ya kazi kubwa, anaenda feri kwenda kumtafuta mtu atakayekuwa karibu yake. Anampata Petro ambaye ni mtu mwenye hasira, Petro mtu ambaye hana elimu. Je, Yesu alikuwa anatazama nini ndani ya Petro na kwamba nitakuwa na Petro na bado Petro atanifaa kuwa mwanafunzi wangu atakayekuwa kuwa bora? Ndio ambacho natamani tujifunze leo hii tunapojifunza nguvu ya Roho Mtakatifu inavyoweza ikambadili mtu wa kawaida wa jinsi ya Petro asiye na elimu na ambaye ametokea historia ya kuwa mvuvi wa samaki na lugha za wavuvi kwa namna hiyo, lakini Yesu akitamani kwamba huyu atakuwa ni mtu, akiamini kwamba atakuwa ni mtu wa karibu. Aliamini katika uweza wa Roho Mtakatifu atakayemtuma na kwamba anaweza kumbadilisha Petro. Tunajifunza ya kwamba Petro kabla ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 26 mstari kuanzia wa 69 ya kwamba Petro alimkana Yesu mara tatu. Mathayo sura ya 26 mstari wa 69, nasoma maandiko anasema, na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe naye ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo.
Sijui usemalo, kwa sababu ya hofu. Biblia inazidi kusema, aliposema sijui usemalo, huyu Petro, naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona akamwambia watu waliokuwako huko, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Nazareti. Ngoja tuone Petro anajibuje. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Huyu ni Petro anasema simjui mtu huyu. Hamjui nani? Hamjui Yesu Kristo. Akiwa na hofu ya kwamba akisema na mimi ni miongoni mwao, mimi ni mwanafunzi wake, na kwamba atatendewa kitendo ambacho Yesu atatendewa. Kwa hiyo Petro alikuwa na hofu. Lakini alikuwa anamfuatilia kwa mbali, lakini akiwa na hofu ndani ya moyo wake. Anamwangalia Yesu, lakini anakana, hana ujasiri wa kuitetea imani yake na kumkiri mwalimu wake ya kwamba huyu ni mwalimu wangu. Mstari wa 74 Biblia inasema, 73, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe naye u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako unakutambulisha. Namna aliyokuwa anaongea Petro ilikuwa inaonekana kabisa ni mtu ambaye kuna kitu ndani yake cha mahusiano na Yesu Kristo. Ni lugha yake ilikuwa imebadilishwa kuonekana alikuwa ni associate, alikuwa ni sehemu ya watu wa karibu wa Yesu Kristo. Petro anasemaje? Mstari wa 74, ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu, na mara akawika jogoo. Hii inaeleza Petro alimkana Yesu Kristo. Kwa Petro huyo, kabla ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ni Petro wa jinsi gani? Ni Petro ambaye ana hofu, ni Petro ambaye anaogopa kuisimamia imani yake, hayuko tayari kabisa kuyatoa maisha yake ili kukiri kwa habari ya Yesu Kristo. Huyu ni Petro. Kwa asili ni mvuvi asiye na elimu yoyote, mtu ambaye hana personality nzuri, lakini Yesu Kristo amemwita. Lakini sasa natamani kwambie kwa habari ya mabadiliko yaliyotokea baada ya Petro kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ilitokea habari hii katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, Yesu Kristo baada ya kuambia wanafunzi wake wakaa Yerusalemu, walikuwa wamekaa Yerusalemu siku 10 baada ya Yesu Kristo kupaa siku 10. Biblia inasema kwa habari ya siku ya Pentekoste ya kwamba hata siku ile walikuwa wamekaa mahali pamoja. Hicho ni kitabu cha Matendo sura ya pili, ya kwamba walikuwa wamekaa pamoja ni wanafunzi wa Yesu Kristo wale 11, kwa kuwa Yuda tayari alikwisha kumsaliti Yesu Kristo, nafasi yake ilikuwa imechukuliwa na mtu mwingine. Lakini kitabu hiki cha Matendo sura ya pili, wapo watu karibu 120 waliokuwa wamepanda ghorofani wakisubiri ahadi ya Yesu Kristo aliyoahidi katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, akiwaambia kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu Samaria, Judea na Yerusalemu mpaka misho ya nchi. Wakakaa wakiwa wamejifungia wanaomba kwa habari ya ahadi ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, miongoni mwa hao waliokuwapo alikuwa ni Petro. Kitabu tunasoma habari hii. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hii ilikuwa ni utimizaji wa lile neno ambalo lilinenwa na nabii Yoeli, Yoeli 2:28. Na hili linatokea wakiwa wapo Yerusalemu. Yesu Kristo ameondoka siku 10 na kwamba amefika mbinguni, amesema mkijua ripoti kwamba nimeshafika mbinguni, nitaachilia Roho Mtakatifu. Na ilipotokea hivi, Biblia inasema kulikuwapo na watu wengi, ilikuwa ni majira ya sikukuu. Watu walikuwa wamekusanyika katika mji wa Yerusalemu, wakasikia zile kelele za maombi pamoja na shauti iliyotokea baada ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ilikuwa ni kitu kikubwa katika kuingia Roho Mtakatifu duniani. Sasa ilipotokea watu wakaanza kusema hawa watu labda wamelewa. Unapoendelea kusoma hiki kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, wamelewa hawa, hizi kelele ni za kitu gani? Na wengine waliwasikia wakinena kwa lugha zao. Petro aliyekuwa mwoga, aliyekuwa hajasoma, ndiye anayesimama katika sehemu ya mkutano ule ambao wale walijaa Roho Mtakatifu. Mstari wa 14, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, lisikieni maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 mchana. Kwa maneno haya Petro akaanza kuwaeleza watu kile kilichotokea ile siku ya Pentekoste, Akiwaambia kwamba ile itakuwa ni siku za mwisho. Anazungumza hili ni neno ambalo Yoeli alisema, Yoeli 2:28, kwamba huu ni unabii ambao umetokea na leo Mungu katika Kristo ameachilia. Naam, siku zile nitamwagieni watumishi wangu na wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Huyu ni Petro anayesimama mbele ya watu wangapi? Probably walikuwa ni watu zaidi sana, walikuwa ni watu wengi sana. Lakini Petro anasimama kwa ujasiri. Petro ambaye ana historia gani? Ni mvuvi. Petro ambaye alikuwa ni mwoga aliyemkana Yesu Kristo mara tatu. Leo hii anasimama kwa ujasiri mkubwa. Kitu gani kimetokea? Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu imeingia katika maisha ya Petro. Na Petro si yule tena mwoga, na Petro si yule tena ambaye anaweza akatishwa. Haogopi, lakini anaweza akasimama mbele za watu na kuambia habari ya Injili ya Yesu Kristo. Na unajua watu hawa walikuwa ni watu gani? Hawa ni miongoni mwa wale watu ambao siku chache walimsulubisha Yesu Kristo. Hawa ni wale ambao walisema siku chache zilizopita kwamba Yesu asulubishwe huyo. Hawa ndio wale waliomdhihaki Yesu wakisema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu basi jiponye mwenyewe. Hawa ndio watu ambao mioyo yao ilikuwa ni migumu. Leo Petro anasimama kuhubiria Injili. Petro aliyebadilishwa na uweza nguvu za Roho Mtakatifu, usemi wake unakuwa thabiti na kueleza watu kwa habari ya Yesu Kristo. Petro anahubiri Injili akitaja kwa habari ya Yesu ya kwamba Yesu kuja duniani, Yesu kufa msalabani, ilikuwa ni kwa habari ya ukombozi wa mtu mwenye dhambi. Biblia inaeleza tunapoendelea kusoma katika maneno haya mstari wa 37, walipoyasikia hayo maneno aliyosema na Petro, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Hawa ni watu ambao walikuwa na mioyo migumu. Ni watu ambao walimsulubisha Yesu Kristo miongoni mwao. Amekufa na sasa Roho Mtakatifu amekuja, Yesu amefufuka. Biblia inasema ya kwamba wanaweza kueleza ya kwamba baada ya kuisikia injili ya Petro ikinenwa, tutendeje ndugu zetu? Na kwamba kwa hiki unachotuambia, je, sisi tuamweje? Na Biblia inazidi inatuambia ule mstari wa 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wale watakaoitwa na Mungu na Bwana Mungu wetu kwa mjie. Petro anashuhudia habari za Yesu Kristo ambaye Petro alikuwa amemsulubi, alikuwa amemkana. Petro yule ambayo tumemwona kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 69 ni tofauti kabisa na Petro huyo tunayemsoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Kitu gani kimetokea? Ni uweza wa Mungu umekuwa ndani yake. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza akayachukua maisha ya mtu kama Petro akayafanya maisha ya mhubiri mkubwa ambaye tunasoma nyaraka zake. Roho Mtakatifu anaweza akayachukua maisha ya mtu kama Petro alafu akasimama mbele za watu. Biblia inasema alipohubiri watu 3,000 waliokoka. Petro alimkana Yesu mara tatu, lakini watu 3,000 siku ya injili yake wakaokoka. Hakukuwa siku hiyo na mapambio fulani, hakukuwa na vyombo vimewekwa, hakukuwa na maiki maalum siku ile. Lakini Petro akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, kitu gani kilifanya mioyo ya wale watu waseme inachoma ndani yao? Kilichowashawishi haikuwa ni maneno ya Petro kwa kusema, lakini ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya yale maneno ambayo Petro alikuwa anazungumza. Leo hii ninapozungumza, anaweza akawa mtu mmoja amejikatia tamaa kwa namna yake. Aidha ni mtu mmoja yupo kanisani anasema mimi hapana, siwezi kwa namna yote, historia yangu haiwezi kwa namna yote kufanya mimi nikawa bora mtumishi au mtu ambaye ninaweza kusimama nikamtumikia Mungu. Naomba usikie neno hili. Ukiyasalenda maisha yako kwa Yesu Kristo na ukakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akakujia, ukapokea hii nguvu, Mungu anaweza akayabadilisha maisha yako kama alivyobadilisha maisha ya Petro, akakutumia kama chombo chake kwa ajili ya ufalme wake. Lakini pia naweza nikawa nazungumza na mtu mmoja ambaye hajamjua Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Aidha ni mlevi kwa historia yake. Sasa mimi mchungaji unazungumza, mimi ni mlevi. Mwingine anasema mimi ni mzinzi. Naomba usikie neno hili. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo nguvu pekee inayoshinda nguvu yoyote iliyoko ndani ya mwanadamu, na inaweza ikakiondoa au ikakikata kitu chochote ndani ya moyo wako ambacho kikawa hakimpendezi Mungu. Kama Petro alikuwa ni mvuvi, nina hakika kwamba alikuwa na tabia zake nyingine nyingine tu ambazo hazimpendezi Mungu. Lakini baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, Unaona Petro akiwa amebadilishwa katika kila kitu. Ni huyu Petro ambaye ninamtaja, ambaye kivuli chake kiliweza kuponya maelfu. Naam, kivuli cha Petro. Kitu gani kimetokea? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yake. Huyu Petro anayemtaja ambaye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza, jioni ya saa 9 wakiwa anaelekea kanisani kwenda kusali, walimkuta kiwete, na ndiye Petro huyu. Biblia inazungumza ya kwamba akamwambia yule kiwete, tutazame sisi. Alipowatazama, Biblia inasema akasema, hatuna cha kukupa, tulicho nacho ndi hiki. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama. Kwa ujasiri kabisa Petro anatamka hili neno na kiwete anasimama. Biblia inasema anaanza kutembea, na alikuwa na miaka zaidi ya 40, alikuwa ni mtu mzima. Huyo ni Petro nayemzungumza kwa ujasiri na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwenye kile kitabu cha Matendo sura ya 4, wakuu wa dini waliposimama kinyume na Injili wakawatisha, akasema msihubiri kwa jina la Yesu Kristo. Neno linasema Petro akasimama pamoja na Yohana akasema, je, amueni wenyewe, imepasa kuwatii nyinyi wanadamu kuliko Mungu? Ni ujasiri wa namna gani Petro anao? Kwa nini leo tena haogopi? Ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Amembadilisha ndani yako. Ni kweli sura ni Petro yule yule, lakini ndani yake Petro ni mtu mwingine kabisa. Hawezi kutishwa kwa kitu chochote. Sasa yuko tayari kuisimamia Injili zaidi ya vile ambavyo siku ile kabla ya Roho Mtakatifu alimkana Yesu Kristo. Kwa sasa Petro yuko tayari kufa kwa sababu tu Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Huyo ni Petro ambaye anazungumza, ambaye Yesu alimjaza karama zake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Matendo sura ya 5, baada ya Anania na Safira kusema uongo kwa habari ya sehemu ya kiwanja alichouza, maneno ya Petro Roho Mtakatifu alitumia akamhukumu Anania na mkewe, wakafa kwa sababu ya dhambi ya uongo ambao walikuwa wameifanya. Lakini ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu na karama ya utendaji kazi aliyotenda katika maisha ya Petro, hata akajua kwamba Anania na Safira wanachokieleza walikuwa wanasema uongo. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu ni ushindi dhidi ya dhambi. Roho Mtakatifu ndio Injili, ni nguvu ya Injili na ndiye mwinjilisti pamoja nasi. Matokeo makubwa yaliyotokea katika kanisa la mwanzo yalikuwa ni kwa sababu ya maisha yao yalikuwa yamebadilishwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ningeenda kusema na kusema na kukueleza maisha ya mtu mmoja anaitwa Sauli kabla na baada ya hapo akaitwa Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Huyu alikuwa ni mtu aliyeliasi kanisa, akilichukia, akifanya mengi mabaya. Sauli alichukua kutoka kwa wakuu wa dini taarifa na mihuri yao ya kwamba awakamate watu wanaomwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao ili awaweke gerezani. Aliwapiga. Siku moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, akiwa njiani kwenda Dameski, yeye na marafiki zake, ndipo nuru kubwa ilitokea kutoka mbinguni na sauti ikasikika ikimwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Sauli ndipo akamwambia, unani wewe? Ndiye sauti akamwambia, mimi ni Yesu Kristo unayenitesa. Biblia inasema akiwa ameanguka chini aliyesikia maneno haya. Na ndipo Yesu akamwambia kwamba aingie kwenye mji. Alivyoingia Dameski, si tena yule ambaye kwamba ni muuaji. Siku tatu alikuwa hali wala kunywa, akiwa anamuomba Mungu. Siku ya tatu akaja mwanafunzi wa Yesu alikuwa kwenye ule mji anaitwa Anania, akamwombea. Biblia inasema kulikuwa na magamba kwenye macho yake yakatoka. Huyo sasa ndio Paulo. Paulo maisha yake yakabadilika, akaanza kuihubiri Injili kutoka Dameski pale pale. Alienda kwa nia kuwa watu waliookoka, sasa ndiye anayehubiri Injili kwa watu ambao hawajamjua Yesu Kristo. Watu waliposikia wakasema, sio huyu aliyekuja huku Dameski na ana barua mkononi mwake kuja kuwakamata hao watu. Kitu gani kimetokea? Moyo hata wa mtu ambaye anaweza akasema ana moyo wa kuua, Roho Mtakatifu anaweza akageuza kuwa ni moyo wa mtu mwenye huruma, mtu ambaye anaweza kawatia moyo watu mbali na roho ya uuaji. Kwa hiyo hata mlevi anayenisikiliza, Yesu anaweza akaubadilisha moyo wa ulevi hata akakufanya kuwa ni mtu mstaarabu na mwenye hekima kabisa. Oh, tulikuwa hivyo na sisi, mbali Yesu ametutoa mbali na kushuhudia kile ambacho kimeandikwa, lakini mambo haya yamekuwa halisia kwenye maisha yetu. Ni kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zilitubadilisha. Wengine tulikuwa na kiu isiyo ya kuisha kwa habari ya mpira na mambo ya dunia hii. Naweza na wewe ukawa na kiu. Kuna kiu ya kawaida, lakini ipo iliyozidi. Lakini Roho Mtakatifu alipoyachukua maisha yetu, tuliweza kuachana na hayo mambo. Tulikuwa tunaacha ibada tukienda kwenye mpira, lakini haiwezi kutokea sasa, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu imenipa kuwa na kiu ya Mungu kuliko mambo ya dunia hii. Wewe sijajua una kiu ya nini. Mwingine anasema mimi mchungaji, mimi ni Mimi ni sigara. Mwingine anasema mimi ni mlevi. Mwingine mimi ni uzinzi. Jambo la kwanza naomba usikie neno hili kama Petro alivyoambia. Kama unasikia maneno hayo unasema sasa mchungaji nifanye nini? Oh, tubu, mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kwa kuwa ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako na wote watakaoiamini Injili na itamka jioni ya leo mahali nilipo. Na kwa sababu hiyo natamani niombe na mtu mmoja leo. Na kwa yule aliyopo kanisani natamani niombe pamoja nawe pia. Na kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu, tunawezaje kupokea Roho Mtakatifu? Biblia iko wazi kabisa. Kwanza lazima uwe na kiu. Kitabu cha Yohana sura 7 mstari 37, Biblia inasema ile siku ya sikukuu Yesu akapaza sauti yake, kila aliye na kiu na aje kwangu. Kila aliye na kiu aje anywe maji. Biblia inaeleza kwamba habari hizi Yesu alikuwa ananena kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa kiu yako ndiyo inampa nafasi Roho Mtakatifu, na nafsi yenye kiu Mungu ataishibisha. Kwa hiyo jioni ya leo natamani niombe pamoja na mahali popote pale ulipo. Kwanza nitaomba kwa yule ambaye hajampa Yesu Kristo maisha yake. Kwa habari ya Injili unaisikia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu anakupenda wewe, mama anakupenda, kijana anakupenda, wewe binti unaisikia, Yesu anakupenda. Haijalishi maisha yako yanaonekana hayana mwelekeo. Aliyachukua maisha ya Petro akayatengeneza. Atayachukua maisha ya kwako pia atayatengeneza. Nini nifanye? Mwamini Yesu Kristo leo. Anabisha mlangoni hapo. Mpokee kwa njia gani? Imani. Kiamini ndani ya moyo wako. Biblia inasema kitabu cha Warumi sura 10, na ukamkiri kwa moyo wako na kwa kinywa chako, Yesu Kristo atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kiongozi wako, na mlinzi wako, na mchungaji wako, na atakuwa kila kitu kwako. Amen. Niombe pamoja nawe saa hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako ambalo nimezungumza na watu wako. Nina watu ambao wanasikiliza ile neno, na mmoja anasema natamani Yesu Kristo yachukue maisha haya na nguvu ya Roho yake Mtakatifu yabadilishe maisha haya. Nimekuwa ni mtu wa dhambi, nimekuwa ni mtu ambaye sitamani vile ninavyofanya, lakini nimekuwa nikifanya hivyo. Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo nakusihi, kama ambavyo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu uliyachukua maisha ya Petro ukayabadilisha. Haukuamini Petro kama anaweza akawa mtumishi bora. Uliamini ya kwamba Roho wako Mtakatifu atamfanya Petro kuwa mtumishi bora. Nami ninaomba e Mungu wezaye kubadilisha maisha ya mtu mmoja, badilisha maisha ya mama huyu, badilisha maisha ya kijana huyu, badilisha maisha e Mungu ya huyu anayenisikiliza saa hii. Na huyu umpe nguvu ya kushinda hiyo dhambi, na huyu umpe nguvu ya kushinda hiyo kiu. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, ninaomba badilisha maisha ya mtu mmoja, na iwe halisi jambo hili, na nguvu za Mungu aliye hai ambazo zilimfufua Yesu kutoka kwenye wafu ziwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo kiu ya pombe ikatike, na hiyo kiu ya sigara ikatike, na hiyo kiu ya dhambi ikatike. Roho Mtakatifu alipo pana uhuru, akupe uhuru kabisa kwa jina la Yesu. Aliye na uchungu moyoni mfariji, kwa kuwa ni mfariji. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninamhubiri, ambaye ni kweli, na nguvu za uwezo wake ambaye nimezishuhudia, ninatamka uko huru tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia YouTube channel ya kwetu na endelea kubarikiwa. Na kama umebarikiwa, tafadhali nakusihi subscribe katika YouTube channel hii, lakini pia share, mtu mmoja fanyika kuwa sehemu ya Injili. Amen. Mungu akubariki. Shalom, shalom.
Shalom, shalom.